Yake ndio Mungu, na kuna Mungu mwingine mwenye anayemzidia, na kuna kiumbe kingine chote hicho kama kinaweza kusimama mbele ya Mungu. Na gesi tunazofundishana kila siku kama Mungu ni mmoja na hakuna mbele yake na nyuma yake hakuja kuwa Mungu mwingine, na yeye ndio iko na uwezo ya kila kitu, kila kitu duniani, mbinguni, yeye ndio iko na uwezo juu ya hivyo vyote. Yahweh asifiwe.
Amen.
Yahweh asifiwe.
Amen.
Na katika kipindi kama cha leo hiki ni mazungumzo, ni mahubiri nimetayarisha kwa muda, na nilikuwa nataka kuisema kwa siku ya leo kwa mafupi tu, ili tupate kujua, ili tupate kufuata na tujue kwamba mambo yote ni katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yahweh asifiwe. Ya, nataka nishukuru kwanza Mwenyezi Mungu mbele nianze katika dakika moja tu ya kutaka kushukuru Mungu. Yahweh Baba Mungu mtukufu, nashukuru tena kunipatia kipindi hiki kipate kutangaza neno lako, na yote nitayosema yatakuwa katika midomo yako ili nipate kukamilisha mapendo yako. Ubarikiwe katika utukufu na nguvu zako kwa kutuongoza na kutufundisha neno lako, ili jina lako litukuzwe milele na milele. Yahweh abarikiwe. Sasa katika Yahweh asifiwe. Na tutaweza kuzungumzia kidogo katika haya mazungumzo ili tusikuwe tunaleta imani yenye haina kichwa na miguu. Inafaa tukuwe tunajifunza neno la Mungu linazungumzia nini. Neno la Mungu linazungumzia nini? Binadamu hawezi kutoa dhambi bila ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Kama Yesu ametoa dhambi, yani Mungu amemruhusu, basi toa hizo dhambi. Sio yule binadamu anaweza kutoa. Na hatuwezi kumtegemea mwanadamu kutaka kusema yeye ndio anakamilisha vyote kuzidia hata Mungu aliyemuumba. Hiyo ni makosa kwa sisi binadamu, ni kama tunaabudu binadamu kuzidia hata Mungu.
Amen. Amen.
Katika mambo kama hayo, jameni, ni kitu cha muhimu sasa ni kuweza kujua, kwa sababu imefikia kipindi kirefu sana watu wako wanahubiria katika makanisa wakisema kama Yesu aliondoa dhambi, wenyewe dhambi zao ziliondolewa kwa sababu Yesu alikufa msalabani. Hilo jambo limenishangaza sana kuangalia ndugu zetu wa Kristo hawasomi ndani ya Biblia. Na mimi swali nakaka najiuliza sana, kama unaamini Yesu ameondoa dhambi zote za dunia, ndio kusema hapa duniani hakuna dhambi tena.
Amen.
Na tukiangalia ukweli, dhambi ziko duniani. Na Biblia inatushauria vizuri sana kama hakuna, yani kama wewe unasema hakuna, hauna dhambi, yani wewe ni mwongo. Haya basi tuangalie kwenye Biblia jinsi inatuelezea katika kitabu cha waraka wa Yohana sura ya kwanza sura ya 5 mstari wa 3. Tusikilize jinsi
Sura ya kwanza mstari wa 8.
ndio.
Tena kusoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8, nitasoma kwa jina la Yahweh. Nasema, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Amen.
Yahweh asifiwe.
Amen.
Akili tunavyoweka kwa Yesu kutaka kusema amechukua dhambi zetu ni akili mbovu na akili enye haisimami kulingana na neno la Mungu. Yahweh asifiwe. Neno la Mungu linatoka kutuelezea kama mwenye atayesema kama hakuna mtu atayesema kama hana dhambi, huyo ni mwongo, ndani yake Mungu hayupo ndani. Ni mtu anajenga imani na matumaini kwa akili yake tu, lakini mawazo yake, akili zake ni mabovu, kwa sababu hakuna mtu mwenye dhambi. Kama Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi za watu, ndio kusema hatuna dhambi. Sasa ujiulize kwanza, unazungumzia, watu wanazungumzia sana kwa sababu kusema kama Yesu alikuja kama sadaka kuondoa dhambi. Na katika sheria ya kutoa sadaka, sadaka inatolewaka kama dhambi imetendwa, kisha sadaka inakuja nyuma pia kusafisha. Sasa itakuwa vipi wakati wewe haukuzaliwa, babu yako hakuzaliwa, mjomba yako hakuzaliwa, wazee na wazee wako hawakuzaliwa, na Yani baada ya kufa kwa Yesu, ile tena kifo cha Yesu kinakuwa kinarudia pia kuondoa madhambi zilikuja baada ya yeye kutolewa sadaka. So unaona kama akili zetu, mawazo yetu haisimami.
Amena.
Yawaturumie.
Huruma.
Akili yetu haisimami kwa sababu tunaamini kitu hatuchunguzi. Tunaamini tu kwa kuamini bila kujua lengo na sababu kwa nini ile misemo zinasema hivyo. Kama Yesu alikuja kama sadaka, maana yake kuna watu walitenda dhambi kipindi ile Yesu alikuwa akiishi duniani.
Amen.
Sasa na kama wale watu wanasema tena, kama unasema wewe kama hauna dhambi, wewe ni mwongo. Njoo kusema kuko mashaka sana kutaka kusema Yesu amekamata dhambi akaweka msalabani.
Amen. Amen.
Yawaturumie.
Huruma.
Na inaonekana kwa kweli, mimi nimeuliza, nimeongea na watu wengi. Nikawauliza, unasema kama Yesu amechukua dhambi zako? Ndiyo. Alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako? Ndiyo. Njoo kusema wewe hauna dhambi. Anasema, oh, mimi niko na dhambi. Sasa namuuliza, namwambia sasa, Yesu kumbe hakukufa kwa ajili ya dhambi zako kama wewe ungali na dhambi.
Amen.
Yawaturumie.
Huruma.
Mawazo kama hayo lazima uyatoe ndani ya akili yako. Unaona, hakuna mtu atakia kufa kwa ajili ya dhambi zako. Ni dhambi inaelekea ni wewe mwenyewe tu.
Amen.
Yawaturumie.
Huruma.
Unaona, kwa sababu wakati ule haukuishi, haukukuwa pale, haukutenda dhambi yoyote, haukujulikana duniani kama utakuwa pale. Na namna gani wakati ile kifo kilitendeka unasema kama Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako? Ile ni uongo, ni udanganyifu na hakuna kweli ndani yake.
Amen.
Yawaturumie.
Huruma.
Sasa katika mazungumzo mengine tunataka tuingilie zaidi sana. Tunataka tuangalie kwanza kitabu cha Luka 24 mstari wa 46 mpaka 47, tuweze kuangalia haya mambo yanatuelezea mambo gani.
46 mpaka 47 tasoma kwa jina la Yahweh. Inasema, akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Amen.
Amen. Wanafunzi wake, mtaenda mtatangaza habari za toba.
Amen.
Unaona namna gani kama mtu alikufa msalabani tena akuje arudie afufuke akuje ambie mwende kuhubiria watu watubu dhambi zao. Na japo hiyo inasemekana kama Yesu amekufa msalabani kwa ajili ya dhambi, kukamata dhambi za watu.
Amena.
Unakutana kama mazungumzo yenye watu wanaweka ndani yao sio mazungumzo ya kweli, ni mazungumzo ya uongo.
Amen.
Na haiko kweli kama Yesu alienda msalabani akachukua dhambi za watu. Ya waturumie.
Huruma.
Katika haya mazungumzo lazima tukue makini kwa mtu asiye kuhubiria mambo ya maovu ya kuabudu mwanadamu Yesu.
Amen.
Ya waturumie.
Huruma.
Huruma.
Hivyo vyote ni kutafuta kumwabudu Yesu. Na japo hiyo Yesu anakataa sio Mungu. Na japo hiyo Yesu anawaambia watu kama mimi ni mtu kama wewe.
Amena.
Lakini hawataki kusikiliza, wanataka kufuata tu, yani wameona tu ni raha kufanya vile makosa, kumkosea Mungu kila siku.
Amen.
Ya waturumie.
Huruma.
Na katika mazungumzo kama hayo nilikuwa nataka tuangalie tena katika kitabu cha Yohana sura 19 mstari wa 30. Ya wasifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Kea ile siki alisema imekwisha, akainama kichwa, akaisalimisha roho yake. Amen.
Amen.
Amen. Ya ameondoa dhambi, amebeba dhambi za watu kwenye msalaba. Unaamini kama yeye ni mwokozi mwenye aliyebeba dhambi kumsalaba? Itakuwa vipi yeye mwenyewe kwenye msalaba anashindwa kubeba hata roho yake pamoja aende naye?
Amena.
Na hilo
Amena.
jambo linakaa linaniuliza kama sisi tunasoma Biblia au hatusomi Biblia.
Amen. Amen. Amen.
Itakuwa namna gani mtu anachukua dhambi za watu ulimwengu mzima ashindwe kukamata roho yake aende nayo wakati anafariki? Na japo hiyo kwa kuangalia ukweli kabisa, Mungu hawezi kufa.
Unaona, kama kiumbe kinakufa, ni kiumbe kiliumbwa na Mungu, ni mwanadamu.
Amen.
Yesu ni mwanadamu.
Amen.
Yahweh turumie.
Huruma.
Huruma.
Sasa katika mazungumzo kama hayo, ni lazima sisi tukue tunachunguza neno la Mungu na tusikuwe tunaamini mambo ya mapotofu, mambo haina msimamo, mambo yenye haieleweki. Usiamini.
Amena.
Usiamini na usiangalie kwa sababu watu wengi wanaabudu, yani na mimi acha na mimi niabudu. Ile itakuwa iko makosa sana kwako wewe. Lazima chunguza mbele ya kuamini, chunguza neno ila kisha uamini sasa.
Amena.
Usikuwe mtu tu unaangalia watu wanaamini hivi, acha na mimi nifanye hivi. Hayo ni makosa na Mungu atusamehe.
Huruma.
Huruma.
Yahweh asifiwe.
Amen.
Amena.
Sasa tuangalie kwanza kipindi kimoja kwanza. Kitu kimoja nataka niwaambie. Kitu cha kwanza, tunajua kama Yesu ni mwanadamu. Kitu cha pili, ni mtu alitumwa na Mungu ili akuje aokoe wana wa Wayahudi.
Amen, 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 amen.
Hakukuja kwa ajili ya mataifa.
Amen, amen.
Kama wewe ni mtu wa taifa, unaamini kama Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako, wewe ni mpotevu, kwa sababu Yesu alitumwa kwa ajili ya watu ya Wayahudi.
Amena.
Yahweh atusamehe.
Amen.
Yahweh atusamehe.
Huruma.
Na tutaangalia, tutachunguza kwa makini katika hayo mambo ili upate kuelewa kwa kweli neno la Mungu linatuambia hivyo, ili tupate kujua.
Huruma.
Twende katika kitabu cha Yohana sura 11 mstari wa 51 mpaka 50, 52. Hapo tutajua lengo gani 50, 51. Tuangalie jinsi utabiri wa Yesu ulitokea kuhusu kuja kwake. Yahweh atusamehe.
Huruma. Tena jina la Yahweh nasema, wala hamfikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa nzima. Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo. Amen.
Amen.
Haikusema kama Mungu anakuja kuokoa watu. Anasema watatuma mtoto huyu ni Myahudi, atakuja kuja kufa kwa ajili ya taifa ya Wayahudi. Yahweh tusamehe.
Huruma.
Huruma.
Na leo tunatunga kama Yesu alikufa kuja kufa kwa ajili ya watu wa mataifa, taifa la Wayahudi na watoto wataotawanyika, Wayahudi wataotawanyika ulimwengu mzima. Ndio Yesu atakuja kuokoa wale watu.
Amen.
Haiko kuokoa watu wa mataifa.
Amen.
Yahweh turumie.
Huruma.
Leo hivi tunachukua Biblia na kuanza kutunga maneno kutaka kusema kama Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Na Biblia inatuambia kama alikuja kufa kwa sababu ya Wayahudi, hakukufa kwa ajili ya watu wa mataifa.
Amena. Amen.
Yahweh turumie.
Huruma.
Sasa katika kwa kitu kile muhimu sana lazima uangalie. Katika matafsiri wakati wanasema watoto wote ulimwenguni wote wanaokuwa, wale ni watoto wa Wayahudi waliotawanyika ulimwengu mzima.
Amena.
Watoto wa Mungu ni wanani? Tuangalie katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 7 mstari wa 6. Tuangalie kitu gani walikuwa wanazungumzia pale kuhusu Yesu na taifa wenyewe walitawanyika ulimwengu mzima. Tuangalie kitu walikuwa akizungumzia pale. Tupatie mwanafunzi wetu
7 ngapi?
7 mstari wa 6.
Naenda kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7:6. Nitasoma kwa jina la Yahweh. Nasema, kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Yahweh Mungu wako. Yahweh Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Amen.
Yahweh asifiwe.
Amen.
Amen.
Watoto waliochaguliwa na Mungu kama watoto wa Mungu ni Wayahudi.
Amen.
Yahweh turumie.
Huruma.
Huruma.
Wakati waliandika Biblia, yale maneno yalikuwa wanaelekea kuhusu mambo ya nani? Mambo ya watoto ya Wayahudi. Yahweh asifiwe.
Amen.
Katika haya mazungumzo tulikuwa tukizungumzia ni kuhusu watu wapate kuelewa kama Neno la Mungu lilikuwa liko linahusika na mambo ya Wayahudi, haikuwa nahusika na watu wa mataifa.
Amen.
Amen.
Yahweh turumie.
Huruma.
Huruma.
Katika hayo mazungumzo njo mimi nilikuwa nataka kabisa nilete mwanga miongoni mwa watu ili wapate kujua kama Yesu amekuja kufa kwa ajili ya wana wa Wayahudi, hakukuja kukufa kwa ajili ya watu wa mataifa.
Amen.
Sasa tupate kuelewa katika hilo jambo. Yahweh asifiwe.
Amen.
Amen.
Bo, tujaribu kwanza kuangalia kwanza kwa kweli Yesu aliamini haya maneno kama yeye alifariki kwa ajili ya watu wa mataifa au kwa ajili ya watu wa Yahudi. Tuangalie kwanza jinsi Yesu naye ameamini. Tuangalie katika kitabu cha Mathayo sura 15 mstari wa 22 mpaka 28.
Mstari wa 22 mpaka 28.
Mpaka 28.
22 mpaka 28 nitasoma kwa jina la Yahweh. Inasema, natazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Na wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba akisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na akaja akamshuhudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndivyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Amen.
Amen.
Yahweh asifiwe.
Amen.
Alikuja akamlilia Yesu amponye mtoto wake. Mtoto wake alikuwa akizuru na haya mashetani. Lakini Yesu hakutaka kumtibu kwa sababu ya nini? Kwa sababu alikuwa mtu wa mataifa. Na Yesu akasema, akamuita vizuri, akamchapa vizuri, akamwambia, kwa sababu wewe unaonekana kwa Wayahudi unaonekana kama mbwa. Unaona? Yesu akamweka kama mbwa. Kwa sababu Wayahudi walikuwa wakidharau watu wengine hawamjui Mungu. Na Yesu naye alikuwa anaamini kama akasema hivi, kama nimetumwa katika nyumba ya Israeli, hakutumwa katika watu wa mataifa. Yesu aliamini utabiri ulioandikwa chini kama anakuja kuokoa nyumba ya Israeli, nyumba ya Yuda. Yahweh tusamehe.
Huruma.
Sasa ile imani yako wewe kwa wewe mtu kutaka kusema Yesu alikuja kufa kwa ajili ya dhambi zako haiambatani na mawazo ya Yesu. Haiambatani na jinsi Biblia inafunguliwa. Haiambatani na ukweli ya maneno ya Mungu. Yesu alikuja kwa sababu ya watu wa Israeli, watu ya Yuda, nyumba ya Yuda, kuokoa wale nyumba ya Yuda. Hakukuja kuokoa watu wa mataifa. Ameita watu wa mataifa mbwa. Yahweh tuhurumie.
Huruma.
Huruma.
Na ile inaonesha kwamba Yesu alifanya nini? Yesu hakukuwa na imani kwa watu wa mataifa. Yahweh tuhurumie.
Huruma.
Sasa na katika mengine tuangalie kipindi sehemu nyingine kama Yesu kwa kweli alikuwa anazamiria hilo neno kutaka kusema hakukuja kwa ajili ya watu wa mataifa, alikuja kwa ajili ya nyumba ya Wayahudi. Tusome katika kitabu cha Mathayo sura 10 mstari wa 5 mpaka wa 6, tusikie jinsi Yesu amesema.
Jina la Yahweh nasema, hao tena shara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Amen.
Yahweh asifiwe. Maneno haya yako wazi. Yesu anatuma wanafunzi wake, awatuma wanafunzi wake waende wahubirie. Anawaambia msiende katika nyumba za Samaria au watu wa mataifa, msiende huko. Kwa sababu ya nini? Yesu hakutumwa kwa ajili ya watu wa mataifa, alitumwa katika nyumba ya Israeli. Yahweh tuhurumie.
Huruma.
Sasa wewe kama uko mtu unasema Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu mimi, wewe uko mpotovu, haujui kitu gani unaamini. Yahweh turumie.
Huruma.
Sasa mambo kama haya lazima ujue. Ameita watu wa mataifa mbwa.
Amen.
Njoo kisi Wayahudi walikuwa wanaamini watu hawajui Mungu ni mbwa, na huwezi kuwapatia watu kama hao kujua ukweli wa Mungu. Yahweh turumie.
Huruma.
Na hilo jambo la kuita watu wa mataifa mbwa, Yesu hakulizungumza tu mara moja, alizungumza mara mingi. Alizungumza mara mingi. Naweza tuangalie sehemu nyingine Yesu alizungumzia kuita watu wa mataifa mbwa. Tusome katika kitabu cha Mathayo sura 7 mstari wa 6. Tuangalie gisi inatupatia fufunuo kutaka kujua kama Yesu alikuwa anaita watu wa mataifa mbwa, na itakuwa vipi leo hivi unasema Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu.
Cha Mathayo sura 7 mstari wa 6, nitasoma kwa jina la Yahweh. Nasema, msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao wakageuka na kuwararua. Amen.
Hiyo inatuonesha kama Yesu alikuwa anaita watu wa mataifa mbwa, nguruwe, na msiwape wale watu mambo ya Mungu. Yahweh turumie.
Huruma.
Sasa hiyo lazima, wakati wewe unasema kama Yesu alikuja kufa kwa ajili ya msalaba kwa ajili ya dhambi zangu, ni uongo, haiko kweli. Sasa anaita watu wa mataifa mbwa. Sasa ile itakuonyesha nini kama hakukuwa na lengo ya kuja kuokoa watu wa mataifa? Yahweh turumie.
Huruma.
Ni jambo moja limetokea tu. Wakati Yesu aliona kama mambo Wayahudi, wakati anafufuka anaangalia Wayahudi hawamkubali, akasema haya maneno yasipotee basi, acha basi nifikishie watu wa mataifa. Unaona, neno imetufikia kwa sababu Wayahudi wamekataa.
Amen.
Unaona, ndio imefikia sasa kwa sisi kama watu wa mataifa. Tutaokolewa kulingana na neno, hatutaokolewa kulingana na zile damu na zile kufa kwa Yesu, aile hakuna wokovu kwetu. Yahweh tusamehe. Imani kama wewe unaweka kama Yesu alikufa msalabani kwa sababu yako, uko mwongo, haujui lolote juu ya neno la Mungu. Na hilo ni jambo lazima uweke makini kwa wewe binadamu. Unaokolewa kulingana na neno la Mungu, kama kisi Yesu aliambia wanafunzi wake. Tusome katika kitabu cha Yohana sura 15 mstari wa 15 mstari wa 3.
Yohana 15:3, tasoma kwa jina la Yahweh. Nasema, nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nilowaambia. Amen.
Amen.
Amen. Ya wasafi kwa sababu mumepata lile neno. Ni neno ndio litakuweka safi, ni neno ndio litakuokoa, ni neno ndio litakukamata.
Amena.
Amen.
Amen.
Na wewe kama ni mtu unampenda Yesu, Yesu anakuambia hivi, kama wewe unampenda Yesu ufanye hivi. Tuangalie katika mama, tusomee tena katika hiyo hiyo sura 15 mstari wa 10.
Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Amen.
Amen.
Na wewe kuweza kuelewa kama ni katika neno, ukimpenda Yesu lazima ufuate sheria za Mungu.
Amena.
Hawezi kuwa mpendo wa Yesu au mpendo wa Mungu au Mungu akukaribie kama wewe haujui sheria za Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Yahweh atusamehe.
Huruma.
Katika hayo maneno lazima ukuwe makini sana. Usitegemee kama Yesu amekamata vitu vyote kwa nani hapa. Hata alisema mara mingi Yesu, kama unataka kuwa mfuasi wake itabidi ubebe msalaba wako, ujikatae. Maneno kama hayo yanakupa wewe lazima umtafute Mungu kwa bidii yako ili upate kuokolewa na ujue ujifunze kufuata sheria zake. Yahweh asifiwe.
Amen.
Katika hayo maneno lazima uwe mwenye makini kwa kuweza kusikiliza haya maneno. Ni katika wokovu ya maisha yako, ni katika hali ya wewe kupata kuokolewa. Usikuwe unaamini vitu havina maana kwa kutegemea kama Mungu atakuokoa. Yahweh tusamehe.
Huruma.
Na katika maneno kama haya tuangalie kwanza, kuna jambo lingine lazima uelewe. Twende katika kitabu cha Waebrania. Waebrania sura 9 mstari wa 14.
Waebrania 9 ngapi?
14.
Waebrania 9:14 tasoma kwa jina la Yahweh. Nasema basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Amen.
Amen. Ya Yesu ni katika kusafisha dhamira yako. Maana yake nini? Maana yake kitu ya kwanza ni lazima ujue dhamira yako. Wakati Yesu anakufa, lazima uchunguze maisha ya Yesu, jinsi alikaa mbele ya Mwenyezi Mungu na jinsi aliishi mbele ya Mwenyezi Mungu, ili wewe upate kuokolewa. Ndio maana kifo cha Yesu ni kujifunza namna jinsi ya kuweza wewe kukaa mbele ya Mungu ili Mungu apate kukuokoa.
Amena.
Njoo anakuambia ni dhamira katika roho zetu. Yaani uangalie jinsi Yesu aliishi, umfuate jinsi aliishi, sio kumwabudu. Usimwabudu Yesu. Ukimwabudu Yesu, unaabudu mwanadamu na ni dhambi mbele ya Mungu.
Amen, amen. Amen.
Yahweh aturumie.
Huruma.
Hiyo vitu lazima ukuwe nafanya angalisho. Kama Yesu ni mwanadamu hawezi kuabudiwa, na ukimwabudu umefanya dhambi. Yahweh aturumie tena.
Huruma.
Na katika mambo kama hayo anakuambia kifo cha Yesu ni katika kutoa katika wewe dhamira yako ya kuweza kutafuta wokovu. Kutafuta wokovu sio kusema Yesu atakamata dhambi zako ili upate wokovu. Ile ni makosa. Yahweh aturumie.
Huruma.
Na tuangalie tena katika mstari wa 15, tusikilize kifo cha Yesu kinahusika na nini? Kitabu cha Waebrania sura 15, sura 9 mstari wa 15.
15 tasoma kwa jina la Yahweh. Nasema, na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokea ahadi ya urithi wa milele. Amen.
Yahweh asifiwe. Kifo cha Yesu kinahusika na kukomboa zile dhambi zilizotendeka wa kipindi agano la kale. Ni agano gani? Yaani Mungu alikuwa anaweka hukumu kwa sababu Wayahudi walikuwa wanamkosea. Kulingana na nini? Kulingana na agano Mungu alikuwa na Wayahudi na watu wa Israeli. Sasa Mungu alitaka kutoa hukumu. Sasa ikabidi amtume Yesu akuye kuwaokoa, lakini wakamkataa. Wakati wamemkataa, sasa ikabidi sasa ile kitu Mungu ikakuwa kama atafute kufanya kitu cha huruma kwa Wayahudi ili aanze vitu tena upya. Yahweh atupatie nguvu.
Amen.
Yaani kifo cha Yesu akihusiki na watu wa mataifa, akihusiki na kutoa dhambi, kinahusika na Mungu abadilishe moyo yake ili apatie watu wakati mwingine ili wapate kujirekebisha na wafuate njia ya Mungu.
Amen.
Yahweh asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa kwa sababu katika mambo kama hayo nimeshazungumzia mengi sana, lazima tukue tunajua. Tukue tunajua kama dhambi ni sisi wenyewe tunabeba. Yahweh turumie.
Huruma.
Bo, twende kwanza kwa hakuna mtu anaweza kukutoa dhambi wewe ndani yako isipokuwa wewe mwenyewe wakati unasimama mbele ya Mungu.
Amen.
Hilo jambo lazima ukuwe nalo katika akili yako. Yesu hawezi kukutoa dhambi ndani yako. Unaona, Mungu kama autubu hawezi kutoa dhambi ndani yako na wewe kurekebisha maisha yako. Tutapeana mifano miwili mitatu ili upate kujua mpango wa Mungu unakalaka namna gani. Inakaka wewe mwenyewe ujitatanue, ujisafishe na usimame kulingana na mapendo ya Mungu na kufuata sheria zake ili upate kuokolewa. Tusome katika kitabu cha Mwanzo sura 4 mstari wa 6 mpaka wa 7. Unatokana na wewe mwenyewe kusimama kulingana na mapendo ya Mungu.
Nenda kusoma kitabu cha Mwanzo sura 4 mstari wa 4 mpaka 7.
Wa 6 mpaka 7.
Wa 6 mpaka 7 tasoma kwa jina la Yahweh. Nasema, Yahweh akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, Walakini yapasa uishinde.
Amen.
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 Mungu ameongea, Yahweh ameongea na Kaini akamwambia, kwa nini roho yako iko na nia mbaya? Akamwambia dhambi iko kwenye mgongo wako, iko inakutafuta. Mungu aliona hiyo kitendo cha dhambi kwa Kaini, akaona kama hii kitendo atakosea, lakini Mungu hakuitoa. Yahweh turumie.
Huruma.
Huruma.
Sasa kwa nini Mungu hakutoa na aliona kama hiki kitakandamiza huyo mtu?
Amen.
Kwa juu wokovu unalingana na we mtu kutafuta Mungu.
Amen, amen.
Amen.
Na akamwambia iko nyuma yako, iko Mungu anaiona, akamwelezea iko nyuma yako, utaleta madhara na utajiletea wewe shida katika maisha. Lakini Mungu hakuitoa. Mungu alishindwa kuitoa? Hapana. Aliacha pale. Unaona, kwa sababu nini? Alitaka Kaini mwenyewe ashughulikie, atafute njia ya ukweli na asimame na atafute Mungu na asimame vizuri.
Amen.
Na hivyo hivyo hata kwa Yesu nayo imetokea mambo kama haya. Tusome katika kitabu cha Luka. Luka sura 9 mstari wa 23.
Tasoma kitabu cha Luka 9:23. Tasoma kwa jina la Yahweh. Nasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Amen.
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 Ukitaka kumfuata Yesu, ukitaka kuwa mwaminifu wa Yesu, ukikuwa taka kuwa mtumishi wa Yesu, ukikuwa kabisa mtu unataka kutumikia Mungu, lazima ujikanye peke yake. Maana yake uachane na mambo ya dhambi, utafute ukweli wa Mungu. Unaona? Na ubebe shida zote, usibebe msalaba wako ubebe, kisha umfuate Yesu. Na utakia kuona vitu yote ni wewe mwenyewe ndio umefanya. Yesu hakufanya kitu. Ni wewe mwenyewe tafuta kulingana na neno la Mungu. Yesu amesema hiyo. Yesu hawezi kutoa dhambi kama wewe mwenyewe hautaki kutubu. Yesu hawezi kutoa dhambi kama wewe mwenyewe unaamua kufanya madhambi.
Amen.
Sasa dhambi yenyewe ni kulingana na wewe, bidii yako wewe, nia yako wewe kwa kumtafuta Mungu ili upate kupata wokovu. Unaona, hakuna mtu atakuja atakufa kwa ajili yako ili kutoa dhambi. Dhambi zako ziko kwenye kichwa chako wewe mwenyewe.
Amen.
Usitegemee kama Yesu atatoa dhambi zako kwenye kichwa. Hakuna, dhambi zako ziko kwa wewe mwenyewe tu. Na tutasoma katika vitabu vingi vinatupatia hayo maandishi sana. Tunasema katika kitabu cha Yeremia 31:30 inatuambia hivi. Yahweh asifiwe.
Amen.
Na katika hayo maneno nimeona Wakristo wengi wanasema Yesu ashakamata dhambi, hii mimi sina tena dhambi. Ilikuwa jambo la kuweza kunishangaza sana. Yaani ukaona nikajua tu huyu mtu hasomi Biblia.
Amen.
Nitaenda kusoma kitabu cha Yeremia 31:30, nitasoma kwa jina la Yahweh. Nasema, basi kila mtu atakufa kwa sababu ya uovu wake mwenyewe, kila mtu alaye dhabibu kali meno yake atatiwa ganzi. Amen.
Amen.
Amen. Kila mtu atakufa na dhambi zake. Hakuna mtu atabeba dhambi zako, ile lazima ukuwe nayo katika akili chako.
Amen.
Ni wewe mwenyewe kutatamuna kutafuta ukweli wa Mwenyezi Mungu ili upate kupata neema yake. Yahweh, usitegemee kiumbe kingine kitakiwa kukusaidia.
Amen.
Wewe mwenyewe uko mtu unahitaji kujitatamua na kusimama kulingana na mapendo ya Mungu. Yahweh turumie.
Huruma.
Sasa tuangalie tena sehemu nyingine, tuangalie kitabu cha Ezekieli kinatuambia nini. Hayo tu ni mazungumzo, ujue ni amri ya Mungu. Kuokoka, kufanya nini inatokana na mapendo ya Mungu. Inatokana na mapendo ya Mungu. Yahweh aturumie.
Huruma.
Huruma. Ezekiel
18 mstari wa 20.
18:20 nasema, nitasoma kwa jina la Yahweh. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana atauchukua uovu wa baba yake, wala baba atauchukua uovu wa mwanawe. Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wa mwenye uovu utakuwa juu yake. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na mwenye dhambi itamwangamiza.
Amen,
Na hakuna mtu atayekufa kwa ajili ya dhambi ya mwingine. Hakuna baba atakufa kwa ajili ya mtoto au mtoto atakufa kwa ajili ya baba.
Amen, amen.
Kila mtu atabeba mzigo yake. Kama unategemea Yesu atakufa, alikufa kwa ajili ya dhambi zako, wewe ni mpotovu, hauna lolote ndani yako. Wewe uko mwenye dhambi. Yahweh aturumie.
Huruma.
Yahweh aturumie.
Huruma.
Huruma.
Katika hayo mambo, katika hii ni sheria ya Mungu. Hii ni ukweli wa Mungu anayosema kila siku katika wanabii, anayosema katika wanabii ili watu wapate kujua kuokoka inatokana na wewe mwenyewe. Hata Musa aliandika hiyo sheria. Tuangalie katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 16. Musa ameandika.
24:16. Tena kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 24:16. Tasoma kwa jina layo, nasema, mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao. Kila mtu na uawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
Amen.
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 Amen. Ya kutaka kusema wokovu inatokana na wewe mwenyewe na hakuna mtu atakufa kwa dhambi ya mwingine.
Amen.
Hakuna. Unakufa na dhambi zako.
Amen.
Katika haya mazungumzo lazima ukuwe nayo katika akili zako, kama wewe mwenyewe utakufa na dhambi zako. Kama upendi kutafuta ukweli wa Mungu utakufa.
Amen. Amen. Amen.
Na zaidi sana unategemea kuabudu mwanadamu Yesu ili akuja akuokoe katika dhambi, haitatokea.
Amen.
Haiwezi kutokea wewe uko na abudu Yesu na kutegemea kama dhambi zako zitaondolewa na kama atakutetea mbele ya Mungu. Ile haiwezi kuondokewa. Jameni, kwa kumalizia kwanza kitu kimoja ni hiki. Tuende katika kitabu cha Mathayo sura 7 mstari wa 21 mpaka 23, tupate watu wapate kuona ukweli wa Mungu na wapate kujua kama Mungu inafaa umwamini Mungu na mfuate Mungu, usitegemee Yesu.
Tasoma kitabu cha Mathayo sura 7:21 mpaka 23. Tasoma kwa jina la Yahweh, nasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo tawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi watendao maovu. Amen.
Amen.
Haleluya, ni wa neno la Mungu.
Amen.
Yesu anasema kama kuna watu watamwabudu, ile kutaka kusema watakuja watasema Bwana Bwana, maana yake watamwabudu na kufanya miujiza na kuonesha kabisa kama hao ni waaminifu wa Mungu.
Amen. Amen.
Lakini wakati siku zao zinaenea, wanafika mbele ya Yesu, mbele karibu ya Mungu, Yesu anawakana. Sasa hilo ni katika wewe Mkristo lazima ujue kama ukiabudu Yesu, yani wewe uko na hukumu wa kungojea.
Amen.
Unaona, na Yesu atakukataa mbele ya babake kwa sababu nini? Umefuata akili ya mtu. Umefuata akili ya mtu Yesu. Umefuata mawazo yake ya kuabudu kiumbe cha mtu na kuacha kuabudu Mwenyezi Mungu. Na Yesu atakukataa kwa sababu ya nini? Umemwabudu Yesu.
Amen.
Yahweh sifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa ni Mungu peke yake ndio anaabudiwa. Jameni, ndugu wapendwa, wasikilizaji wote, tunawaambia ni Mungu peke yake. Yahweh. Yahweh ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaki, Mungu wa Yakobo.
Amena.
Amen.
Yahweh ni Mungu wa Yesu.
Amena.
Yahweh ni Mungu wa mitume wote.
Amen.
Amen.
Yahweh ni Mungu wetu mmoja tu,
Amen.
Amen.
hafananishwi na kitu chochote, ni yeye peke yake tu anaishi.
Amena.
Amen.
Lazima ni yeye peke yake anaabudiwa.
Amen.
Na hachangwi na kitu chochote, hachangwi na Yesu, hachangwi na Roho, ni yeye peke yake anaabudiwa.
Amena.
Jameni, sikilizeni haya maneno na chunguza katika makini, na ili mupate kuishi katika mapendo ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu awabariki kokote huko mlipo na wapatie nguvu.
Amen. Amen.
Njoo madogo haya nilikuwa niko na nazungumzia. Yahweh awabariki.
Amena.
Haleluya.